E bwana, hivi unajua kwamba Marioo ni mtu wa namna gani? Nikizungumzia Marioo simzungumzii Marioo mwanamuziki, hapa nauzungumzia umario wenyewe jinsi ulivyo. Inavyofahamika kwamba Marioo ni mtu ambaye anapenda kulelewa na mwanamke, lakini pia kitu ambacho Watanzania wengi bado hawajakijua ni kwamba si kulelewa tu. Marioo ni mtu ambaye anapenda kutumia mali za mwanamke. Hivyo ndivyo ambavyo imetafsiriwa. E bwana, ikumbuke kwamba hapo awali ni kwamba mwanadada Sara kutoka nchini Italia ambako ni shemeji yetu huyu, alishawahi kuwa shemeji yetu. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni ex wa Harmonize, ambako alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na Harmonize bwana, alipata faida kubwa sana Harmonize kwa sababu baada ya kutoka WCB kulikuwa kuna fidia fulani ambazo zitakuwa zilipwe. Sara ndo aliweza kuweza kukava hiyo nafasi. Lakini bwana, kitu ambacho Sara ameweza kupost katika Instagram yake ni kitu kipya ambacho pengine naweza nikasema kimemtetemesha Harmonize, lakini sio Harmonize pia naweza nikasema pia kimemtetemesha mwanamke ama mchumba wa Harmonize. Hapa namzungumzia Kajala Masanja. Najua unataka kuelewa kitu gani ambacho kaposti na namna gani ameweza kuzungumzia. Habari zote hizo bwana unaweza ukazipata katika InfotainmentChamber ya Msafi Media, chamber ambalo linakupatia burudani mbalimbali za wasanii na walioko nje ya usanii. Lakini pia usisahau kutembelea pale mjini Instagram, andika Msafi Media, utakutana na Instagram yetu, utatufollow zaidi kuweza kupata habari na matukio kwa wakati. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, hivi unajua kwamba Harmonize alitoa sababu za kuachana na Sara, lakini sababu hizo bwana design fulani kama zilikuwa mashabiki hazijawapendeza. Mashabiki ni kwamba wameweza kuoanisha Sara pamoja na Kajala na kuona kwamba design fulani kama Kajala hakukompare. Harmonize bwana alitoa sababu za kuweza kuto kuachana na Sara, lakini baada ya kutoa sababu hizo kusema kwamba pengine Sara hakuwa mwanamke wa maisha yake, lakini pia aliweza kutoa sababu nyingine. Sisi kama Msafi Media InfotainmentChamber tuliweza kufanya naye interview kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ambalo tumeweza kumuoji ni kuhusiana na thamani anayoipata na kitu ambacho anakipata kwa Kajala pamoja na alichokuwa kikipata kwa mwanadada Sara. Lakini kitu ambacho ametuambia ni kwamba anasema kwamba kwa sasa hivi anapata penzi ambalo kwa Sara lilikuwa ni tofauti. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kutupatia. Lakini tukiangalia kwamba faida kubwa ni kwamba Harmonize alipata faida kipindi wakati yuko katika mahusiano na Sara, kwa sababu Sara aliweza kumbrand Harmonize mpaka sasa hivi kusimama kidete katika lebo yake ya Konde Music, ambayo kwa sasa hivi na wasanii kibao, wengine bado hajaweza kutambulishwa. Bwana, kikubwa ambacho nataka kukueleza big news ni kile ambacho Sara ameweza kupost katika Instagram yake. Bwana, hebu ashumu kwamba pengine ingekutokea wewe kwamba unamtoa mtu katika mazingira magumu, alafu una mnyenyekea, unamnunulia kila anachokitaka, alafu mwisho wa siku design fulani anakuona kama vile haufai. Ndicho kitu ambacho kimemtokea Sara. Sara amemtoa Harmonize WCB. Harmonize baada ya kujiona kwamba ana uwezo, ana pesa, aliamua kufanya figisu na kuweza kutoka pale WCB. Lakini kitu ambacho Harmonize hakutueleza ni kwamba kwa nini ametoka pale WCB. Lakini za chini ya kapeti Harmonize bwana alisema kwamba pale design fulani pale WCB alikuwa hapewi nafasi kama ambayo nafasi yuko nayo kwa sasa hivi, labda nafasi ya kuweza kuachia ngoma, maana tunaona kwa sasa hivi Harmonize anaachia ngoma back to back, lakini kipindi kile pale WCB kuna wasanii kibao wakubwa na kila msanii anatakiwa nyimbo yake iachie kwa wakati. Ni kwa mfano nikikuzungumzia hivyo nasema huenda pengine Diamond Platnumz anaweza akaachia ngoma. Diamond Platnumz Simba CEO kwa ukali wake ama ukubwa wake wa mziki, anapoachia ngoma alafu Rayvanny naye akaja akaachia ngoma, naweza nikasema Rayvanny aandike maumivu hapo, kwa sababu ngoma ya Diamond Platnumz inaweza ikatembea sana na Rayvanny ngoma yake ikapotea. Ndio maana pale WCB wanapeana nafasi kwamba wewe unaweza ukatoa ngoma right now, lakini pia baadaye akafuata msanii mwingine. Pengine hicho mtu mzima Harmonize Kumpendeza, akaamua ngoja niweze kuchomoka nikaende vigongo na niendelee kuweza kutupa vikwaju juu ya mikwaju, na tunaona burudani ambayo anatupatia. Lakini tokea alivyotoka WCB kuna fidia ambayo alitakiwa alipe milioni 500, na hatima yake Sala, inavyosemekana Sala aliweza kutoa robo tatu ya pasenti ile, nikizungumzia kwamba katika milioni 500 huenda ikawa Sala ametoa milioni 350, alafu Harmonize akaja akamalizia milioni 150, mambo design fulani yakaenda shwari. Lakini baadhi ya vifaa vya studio inavyosemekana kwamba Sala alimchangia na nyumba aliweza kumjengea, lakini pia akamnunulia gari aina ya Audi, gari ambalo kwa sasa hivi ndo linazua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii. Bwana Sala baada ya vitu vingi ambavyo ameweza kumuonga Harmonize hakuweza kuvitaka, lakini gari lake aina ya Audi ameweza kulitaka. Ikumbukwe kwamba katika Instagram yake alishawahi kuandika posti ya kusema kwamba amelimisi gari lake, anatamani aweze kuwa nalo gari lake, na akaahidi kwamba muda si punde anaweza akashuka Bongo Tanzania kuweza kuchukua gari yake. Hatimaye hiyo ikawa tofauti, lakini kitu ambacho kimetustajabisha baada ya kuona kwamba mtu mzima Harmonize posti ile ambayo Sala aliweza kuiposti, alikuja kufanya maajabu kuingia katika showroom na kuagizia gari kali design fulani hivi nyeusi ambayo ilikuja tena ikaja ikatetemesha Instagram pamoja na YouTube kwa ujumla, ambako tena hapo Sala alilalamika, alafu design fulani kama akaja akapoa. Sasa kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize hayuko tena kwa mahusiano pamoja na mwanadada Sala. Sasa hivi yuko katika penzi zito la Kajala. Je, unamjua? Hicho ndicho ambacho Harmonize amesema kwamba kama unamjua mtaje huyo mwanamke ambaye yuko katika mahusiano yake, ambako na mimi naweza nikasema kwamba namtaja kwa sasa hivi yuko katika mahusiano na Kajala Masanja, mwanadada huyo. Bwana, tukiingia katika Instagram ya mwanadada huyu Sala kutoka nchini Italia, aliandika kitu hichi bwana, kwa kusema, akaanza kwa kusema kwamba da, I miss you my Audi, akaeka emoji fulani design fulani kama ya ku staajabu, akasema yani wanaume ni watu wa ajabu sana, yani gari langu ndo limekuwa la kubebea malaya, ila kwa sababu tumeachana nikija Tanzania sitaliacha gari langu. Akaeka emoji fulani hivi. Ukiingia pale Instagram ya Sala unaweza ukaona kitu ambacho ameweza kukiposti, na mimi nikaona kwamba InfotainmentChamber ya Msafi Media ni chamber ambalo linakusogezea mastori kama haya. Nikaona sio vyema kuweza kuiacha hii story ya kukusogezea, na nikiichambua posti hii bwana, ameandika da, I miss my Audi. Audi ni ile gari yake ambayo Harmonize kwa sasa ndio anailia bata. Tumeona kwamba akiwa anatoka hata katika shopping yake ambayo aliwahi kwenda kuifanya pamoja na familia yake hiyo, alitumia gari hiyo Audi, afu akasema yani wanaume ni watu wa ajabu sana, yani gari langu ndo limekuwa la kubebea malaya. Harmonize, Harmonize unatuletea shida sisi wanaume wengine ambao hatuna magari wala hatuna mambo ya ajabu. Jinsi alivyosema Sala akasema yani wanaume ni watu wa ajabu sana. Hicho ndio alivyosema, yani gari langu ndio limekuwa la kubebea malaya. Malaya aliyozungumziwa hapa bwana ni mwanadada Kajala Masanja, kwa sababu tumeona katika shopping yake hapa katikati aliyoifanya ilitumika gari ya Harmonize kuweza kuwabebea na kuwapeleka katika kufanya shopping yao hiyo. Bwana, clip hizi ziliweza kuvuja sana katika mitandao ya kijamii YouTube, lakini pia kuna sehemu mbalimbali ambayo tuliona design fulani kama Harmonize na Kajala wapo katika ile gari wanaingia katika mjengo mkubwa. Hatuwezi kujua kwamba mjengo ule ulikuwa ni mjengo wa design gani, na aliweza kuposti pia katika YouTube yake swala hili bwana. Posti ile au video ile iliweza kumkuta Sala. Sala kaiangalia akasema da, wanaume ni watu wa ajabu sana, yani gari langu ndo limekuwa la kubebea malaya. Malaya huyo bwana ni Kajala. Akasema ila kwa sababu tumeachana, nikija Tanzania sitaliacha gari langu. Hicho ndio alichokisema, na ikumbukwe kwamba hii ni mara ya pili anazungumzia kwamba amemisi gari yake na I wish akija Tanzania hatoiacha gari yake. Bwana, kitu ambacho nataka kukwambia wewe mfuatiliaji wa Msafi Media ni kwamba wanawake bwana ni watu wa kuhifadhi historia. Ikumbukwe kwamba Unaweza ukawa na mwanamke wako ukaishi naye katika miaka kibao, alafu design fulani akaja akakutema ama ukamfanyia kitu cha ajabu kwa bahati mbaya, alafu ikaja ikatokea mmeachana, alafu akaja akakutana na mwanaume mwingine basi anaona kwamba wote ni uzao ni ule ule. Ndio maana wanawake bwana, katika midomo yao limeenea lile neno la kusema wanaume wote baba yenu ni mmoja. Bwana, hii ni InfotainmentChamber ya Msafi Media, chamber ambalo linaleta burudani kama hizi, chamber ambalo linakupatia mastori ambayo huwezi kuyapata mahali pengine popote pale. Lakini kubwa zaidi kwa sasa ni kuweza kutembelea pale Instagram, afu andika pale Msafi Media, utabonyeza uendelee kutufollow zaidi na kuweza kupata matukio mbalimbali kwa wakati yanayojiri hapa nchini Tanzania. Lakini pale Instagram bwana, nimeweza kuitupia video ile ya Harmonize akiwa na pamoja na ile gari yake Audi, lakini pia posti nzima ya mwanadada Sara nimeweza kuiweka pale. Lakini kikubwa zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni.